Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Geita imebaini miradi 11 yenye mapungufu ya kukosa ubora wake. Hayo yamebainishwa na mkuu wa TAKUKURU mkoani Geita, Azam Taita, leo Aprili 25 wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, ambapo amesema kuwa TAKUKURU imefanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo 24, ambapo kati ya hiyo miradi 11 imebainika kuwa na mapungufu ya kukosa ubora.
Miradi 24 iliyofuatiliwa, miradi 13 haikuwa na mapungufu makubwa, lakini miradi 11 ndiyo ilionekana ina mapungufu, ambapo katika mapungufu hayo hayakuhusisha vitendo vya rushwa, lakini ni mapungufu ambayo kama yangeachwa yangepelekea miradi isiwe na ubora unaotakiwa. Kwa hiyo ushauri ulitolewa kwa wahusika ili warekebishe mapungufu hayo ili miradi hiyo ikidhi thamani ya fedha ambayo inahitajika. Lakini mbili, katika uzuiaji rushwa, kazi zilizofanyika ni uchambuzi wa mifumo ili kudhibiti mianya ya rushwa. Katika kipindi cha Januari hadi Machi 2024, kazi 8 zilifanyika, ambapo katika kazi hizo 8 zilizofanyika, 2 katika kazi zilizofanyika ni za uchambuzi wa mfumo, na mfumo uliofanyiwa kazi ni utoaji wa huduma za mfuko wa TASAF au mfuko wa maendeleo TASAF. Lakini kazi nyingine ya uchambuzi wa mfumo uliofanyika ilikuwa ni kuhusiana na utozaji wa faini kwa wanafunzi wa toro. Kazi nyingine 6 zilizofanyika zilihusisha washa kulingana na kazi mbalimbali za udhibiti ulizofanyika katika kipindi kilichokuwa kimepita. Dawati la uelimishaji umma. Katika kipindi cha Januari hadi Machi 2024, dawati hili lilitekeleza kazi 6 za uelimishaji umma ambayo ni mikutano hadhara 29, semina 19, uimarishaji klabu za wapinga rushwa 106, vipindi vya redio 10, utoaji habari 1 na makala zenye kuelimisha 2. Utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki. Katika kipindi cha Januari hadi Machi 2024, kata 14 zilifikiwa, kwa maana kwamba kuwafikia wadau, na katika kata 14 hizo zilizofikiwa kero 84 ziliibuliwa, ambapo katika kero hizo 84 zilizoibuliwa kero 28 zilipatiwa majibu na kero 56 zilizosalia zimewasilishwa katika idara mbalimbali za utoaji huduma, ikiwemo za nyingi zikiwa ni idara za serikali ili zipatiwe ufumbuzi.
Hii ni Storm FM leo na ripoti kutoka hapa ofisi ya TAKUKURU mkoani Geita. Mimi ni Kale Chongela.